Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov amezionya leo hii nchi za magharibi kuhusu kusambaratika kwa makubaliano ya usafirishaji nafaka za Ukraine ikiwa vikwazo vya mauzo ya nafaka za Russia havitaondolewa. Onyo la Lavrov linajiri baada ya rais wa Russia Putin kusema mwezi uliopita kwamba Moscow inaweza kusitisha ushiriki wake katika mpango huo ikiwa masharti yake hayatozingatiwa. Mkataba wa usafirishaji nafaka katika Bahari Nyeusi ulisimamiwa na Umoja Mataifa na Uturuki ili kupunguza mzozo wa chakula duniani kufuatia vita vya Russia nchini Ukraine. Russia na Ukraine ni wazalishaji wakuu wa bidhaa za kilimo duniani, ikiwa ni pamoja na ngano, shayiri, mahindi na mafuta ya alizeti. Russia inaongoza pia kwenye soko la mbolea.